Siri ya uponyaji namba 1, maombi ya bidii kwa imani. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule mkato, na Bwana Yesu Kristo atamwinua nukta mkato. Hata ikiwa amefanya dhambi mkato, atasamehewa. Amina.
Kuwa na kanisa liwe na Mungu.
Amina.
Wewe ni mtumishi,
Amina.
uwe mwana maombi,
Amina.
uwe na maombi aina nne.
Amina.
Uwe na maombi ya binafsi,
Amina.
uwe na maombi ya watoto watano,
Amina.
uwe na maombi
Amina.
ya kanisa,
Amina.
na kisha uwe na maombi na familia.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Mke amjalala
Amina.
kusema watoto na mke,
Amina.
mapito maombi ni yale,
Amina.
kwa sababu yale mapepo unayotoa kule,
Amina.
magonjwa unayoombelea, ukizana sema yanakimbia,
Amina. Amina.
yanakurudia wewe.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Wewe na maombi manne, maombi ya kwanza
Amina. Amina.
ya wewe mwenyewe binafsi, maombi ya pili
Amina. Amina.
nunua kipeperushi, nunua kipeperushi haraka.
Hebu nyanyua kipeperushi chako juu namna hii, punga kipeperushi juu namna hii, mwambie jirani yako nunua kipeperushi.
Nunua kipeperushi haraka.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Na Zaina Mbilini, Zaina Mbilini,
Zaina tafadhali. Baba mzee wa Yesu, Zaina amesimama na anakusikia sasa.
Zaina, miguu yako ni kwako, inauma, maumivu yasiyovumilika, lakini Yesu yupo.
Wakina mama piga makofi mazito mazito.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Nani kama Yesu?
Hakuna.
Maombi ya pili ni familia yako. Ya tatu unachukua wana maombi, unatengeneza timu na wana maombi, wazamiaji wanaozamia kanisa.
Amina. Yes. Amina. Amina. Amina.
Maombi ya nne ni ya kanisa,
Amina.
na kanisa linatakiwa liwe na mikesha,
Amina, Baba mzee wa Yesu.
sio kukoroga, sio kukoroga tu.
Amina.
Unamsogeza mke, sogea, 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 mnang'ang'ania blanketi.
Wakina mama piga makofi mazito mazito.
Haya mapepo tunayoyatoa,
Amina.
usifikirie yanaenda kwingine,
Oh yeah. Amina.
yametufuata.
Amina.
Hata hivi watu wanavyodanganya watu, wanajaribia maisha ya baadaye.
Amina. Amina.
Kwa sababu unapofanya miujiza ya bandia, wachawi ni lazima miaka inayokuja mbele watakushughulikia.
Amina.
Ya pili, mafungo na maombi.
Namba 2, mafungo ya maombi. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga nukta mkato. Priest Parish mzima hauna maombi na mafungo, kimshangao. Na kanisa letu nyumba ya maombi nukta mkato. Kipawa cha uponyaji mkato ni utajiri tena ni mtaji kwa Priest Parish nukta. Amina.
Amina.
Chansi tusome 21 13 14.
Kitabu
Au ikione pale Mathayo wao ukione.
Au ina maana hauna kipeperushi?
Anacho baba mzee wa Yesu.
Akichelewa hadi wanasoma, Petro anasoma, tunaenda haraka haraka. Mtu akichelewa wewe unafunua, tunaenda haraka haraka. Kama cheleani.
Kitabu cha Mathayo 21:13 hadi 14. Akawaambia, imeandikwa mkato imeandikwa. Akawaambia, imeandikwa mkato, nyumba yangu itakuwa nyumba ya maombi na sala nukta, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi nukta.
Amina.
Mstari wa 14. Unarudia maliza.
Mstari wa 14. Mstari na viwete wakamwendea, na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, mkato akawaponya mkato.
Amen. Mitume walishinda kutoa pepo.
Amina.
Walishinda kuponya.
Amina.
Ni sawa na mtu amekuletea mgonjwa.
Amina.
Unamwambia uende kalete shuka la kwako bwana, nimeliona lina pepo.
Amina.
Wakelileta ukelichoma.
Amina.
Kupona haponi.
Amina.
Unaonekana kama muongo.
Amina.
Mumponye huyo mgonjwa.
Amina.
Kipawa cha uponyaji ni utajiri kwa mtumishi.
Oh yes.
Kipawa cha uponyaji ni mtaji, ni utajiri, ni mtaji kwa mtumishi.
Amina.
Alipofika hekaluni,
Amina.
alikuta viwete,
Amina.
alikuta walemavu, alikuta vipofu
Amina. Amina.
na wagonjwa sugu.
Amina baba mzee.
Wakuu wa hekalu.
Amina.
Maandiko yanasema akapindua meza.
Amina.
Ina maana yake akabadilisha mwongozo, akabadilisha utawala wa hekalu.
Amina.
Alipobadilisha utawala wa hekalu,
Amina.
wale wachovu wakakaa pembeni.
Amina.
Wale wenye nguvu ya Roho Mtakatifu wakasimamia hekalu.
Amina.
Mle ndani ya hekalu, wale waliokuwa wanaudhiwa na magonjwa,
Amina. Amina.
mwanaume akawatibu, mwanaume akawaponya.
Amina.
Nguvu zake zikatanda.
Amina.
Hekalu zikafunikwa.
Amina.
Na wakati huu niko kwenye kujenga kanisa.
Amina.
Nimechukua vijana Mbeya.
Amina.
Nimewatuma kule kanda ya ziwa.
Amina.
Wakina
Amina.
Wakina Mwakabaga.
Amina.
Wakina Anton.
Amina.
Wakina Lima.
Amina.
Na nimetoa vijana wa kanda ya ziwa.
Amina.
Nimewaleta kanda ya juu kusini.
Kanisa, piga makofi mazito.
Amen. Mafungo.
Amina.
Mtumishi akiwa anafunga.
Amina.
Anajua leo ni siku ya ibada. Asubuhi yote kwenye mafungo.
Amina.
Unatokea tu kipindi cha ibada.
Amina.
Mtaone kanisa nyumba ya maombi ikanoga.
Amina.
Sio mtumishi anatoka shambani kurukutu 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 anaenda madhabahuni.
Amina.
Mtageuza kanisa kuwa dini.
Amina.
Na kama tutafunga,
Yes.
na wanaocheza na Yesu wa kweli
Oh yes.
hawatakuwepo.
Wakina mama piga makofi mazito.
Watumishi fungeni.
Amina.
Masaa 24 unaongea na Yesu.
Oh yes.
Mavazi mtaletewa.
Amina.
Vyakula mtaletewa.
Amina.
Msiangalie tu nini tuvae nini.
Amina.
Mwangalieni kwanza Yesu mponye watu.
Kanisa sema amina nzito kwa baba mzee wa Yesu.
Hata magari mtatolewa.
Amina.
Hata magorofa mtajengewa.
Amina.
Usifikirie mambo ya kujenga nyumba.
Amina.
Fikiria Yesu akujengee nyumba mwenyewe.
Kanisa piga makofi mazito mazito mazito.
Kwa sababu mtumishi anapofunga,
Amina.
hata pepo liko kilomita 1 linakimbia.
Oh yes.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Kuna binti moja hapa amechanganyikiwa, amevaa kitu kimeandikwa star.
Amina.
Amechanganyikiwa, ameweka mkono.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Yule alikuwa wakuliwa kabla ya Krismasi mwaka huu.
Amina.
Lakini mkono wa Bwana uko juu yake.
Amina.
Bwana Mungu kumtendea. Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Watumishi wa Mbeya, changamkieni huduma.
Amina.
Mnapoleta wageni wafurahie.
Amina.
Wakina mama Mwambe, wakina Mwambe wangejua Bukoba.
Amina.
Kweli wako Bukoba wanakula vizuri.
Amina.
Wakina Amos wangejua Bukoba.
Amina.
Tumepeleka vijana wengi sana Bukoba.
Amina.
Na Selemani anaokitii wao.
Oh yes.
Nataka tuwaonyeshe vijana wa Bukoba, vijana wa Mwanza, nitawaleta Mbeya, nitawaleta Sumbawanga.
Amina. Kanisa piga makofi mazito.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Fungeni vijana.
Amina.
Sio mtu wa kutembea barabarani.
Amina.
Uwe adimu, uwe adimu.
Amina.
Unapoenda kwenye nyumba ya mtu siku hiyo umetoka.
Amina.
Anakuona kama Mungu wetu.
Amina.
Sio kutembea tembea.
Amina.
Sio kuzurura.
Amina.
House of prayer, house of prayer, nyumba ya maombi.
Amina.
Watumishi kutembea tembea.
Amina.
Unatakiwa kufunga na kuomba.
Amina.
Mwanamke waingie mitaani.
Amina.
Makubati mitaani.
Amina.
Waumini walete wagonjwa, wakusanye wagonjwa waliolemewa na nguvu za giza.
Amina. Amina.
Tatu, mafuta ya uponyaji. Mmoja wenu akiugua mkato, awaite wazee wa kanisa kwenye mabano mapriest parish na watumishi wengine nukta mkato, nao wasali mkato na wampake mafuta kwa jina la Bwana Yesu Kristo nukta. Mpako wa wagonjwa katika kanisa ni kupaka wagonjwa mafuta mkato. Ukiona priest parish hapaki wagonjwa mafuta ni mchawi nukta mkato. Yesu Kristo anasema kwa wanafunzi wake nukta mkato, walitoa pepo wengi, pia walipaka wagonjwa wengi mafuta mkato, wakawaponya nukta mkato. Mafuta ya uponyaji ni karama ya uponyaji kwa ajili ya uponyaji wa Mungu mkato, si mafuta ya dukani bali ni mafuta matakatifu nukta. Amina.
Amina.
Maji.
Namba 4, maji matakatifu. Yaani Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo aliponya watu kwa maji matakatifu nukta mkato. Anatumwa na Yesu Kristo kwenda kunawa, naye akaenda kunawa na kuona nukta mkato.
Katika kanisa hili hakuna mtumishi anayetengeneza mafuta, ni laana nukta mkato. Vyote vinaombelewa na mzee wa Yesu nukta. Amina.
Wakina mama piga makofi mazito.
Toba.
Namba 5, toba ya mgonjwa. Fungua semi basi mkato. Muungamiane dhambi zenu mkato na muombeane mpate kupona. Funga semi nukta. Amina.
Amina.
Mafuta.
Amina.
Mpako kwa wagonjwa.
Amina.
Ukiona mtumishi yuko chini ya mzee wa Yesu,
Amina.
kwamba apake waumini mafuta,
Amina.
ni mchawi.
Amina.
Mpako wa mafuta ni karama ya uponyaji.
Amina. Amina.
Wagonjwa na wenye mapepo
Amina.
wanatakiwa wapakwe mafuta.
Amina.
Hata Yesu alihukumiwa. Na Yohana nduguye na Yesu, mtoto wake tumbo moja, ameagiza wapake wagonjwa mafuta.
Amina. Amina. Amina.
Leo nashindwa kanisa halina mafuta.
Amina.
Hakuna sehemu kunakotokea kama mbele.
Amina.
Ukapita rais unasikia muumini amefiwa na mtoto.
Amina.
Muumini fulani amefiwa.
Amina.
Tunaanza kutuma majeneza, tunaanza kutuma majeneza kutoka Dar es Salaam.
Amina.
Tunatuma hela.
Amina.
Hili kanisa hatutaki kuzika.
Amina.
Yesu siku yake Dodoma sio wanazika.
Amina.
Siku yake Bukoba sio wanazika.
Amina.
Siku yake Mbeya sio wanazika.
Amina.
Leo ni marufuku.
Amina.
Muumini akitaingia tu kanisa hili, itaki kukuja amefiwa na mtoto,
Amina. Amina.
itaki amekamatwa,
Amina.
ni marufuku.
Kanisa piga makofi mazito. Amina.
Mnakumbuka enzi wakati naishi Mbeya,
Amina.
mkono wa kina Francis Mwato,
Amina.
mkono wa kina hawa Francis, Pepa, Selemani ni watoto wa maskini.
Amina. Amina.
Hao wote wa kina Kingi ni watoto wa maskini,
Amina.
ni watoto wamekulia hapa Pambogo.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Na ndio maana uliona Selemani akalia Pambogo,
Amina.
machozi yake kamtoka. Hii ni Pambogo Biblia kulia au sio Pambogo?
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu. Wakina mama piga makofi mazuri.
Mama wa Mbeya,
Amina.
ukiwa kijijini
Amina.
ni marufuku mchawi kukuua.
Wakina mama piga makofi mazito.
Kama Mungu ameruhusu kufa,
Amina.
hapo ndio naenda.
Amina.
Ule ni mkono wa mtu,
Amina.
yeye ndio anatangulia.
Kanisa sema tumechoka. Piga makofi mazito mazito.
Watu watumie mafuta.
Amina.
Yesu aliponya watu kwa mafuta. Yesu aliponya watu kwa maji.
Amina.
Stefano Boyd,
Amina.
Hazaria,
Amina.
Baptist,
Amina.
Joshua,
Amina.
Maida, mimi ni wageni ambao nimewaleta sasa, mlete chai.
Amina. Amina.
Msiombee watu ili kuweka mafuta.
Amina.
Msiombee watu ili kuweka maji.
Amina.
Na tukaweka mafuta hapo hapo Pambogo hapo.
Amina.
Mtakuja kuchukulia Pambogo hapo hapo.
Amina.
Amen.
Amina, baba mzee wa Yesu.
Amen.
Amina. Kanisa sema amina nzito.
Nitampa ushuhuda.
Amina.
Kingu atakuja kumpa ushuhuda.
Amina.
Kingu siku moja tuko Dar es Salaam.
Amina.
Nikamwambia Kingu,
Amina.
mbona unakula ugali kwangu ule hauchangii?
Amina.
Tuko pale mianzini.
Amina.
Amen.
Amina, baba mzee wa Yesu.
Tuko pale mianzini.
Amina.
Nikamwambia Kingu, mimi naombelea watu ndio wananiletea chakula. Mimi unaona tunakula tu kwenye masofa yangu, makochi kama baba yangu nanyosha tu miguu.
Amina.
Nikamwambia bwana, hapo ni nyama.
Amina.
Kingu akatoka nenda Segerea.
Amina.
Gani Segerea.
Amina.
Kingu akakuta binti moja amefariki.
Amina.
Ule binti alidondoka tu chini.
Amina.
Akakata roho.
Amina.
Watu wakakusanyika pale wengi sana.
Amina.
Wanatafuta namna ya kumbeba.
Amina.
Wasamaria wema wampeleka hospitalini.
Amina.
Wengine wanampapasa sema amefariki.
Amina.
Hiyo wakasimamisha daladala, akateremka.
Amina.
Akaenda pale.
Amina.
Ndio mara ya kwanza Kingu kwanza kuwaka moto Kingu.
Amina.
Kingu akafika na ujasiri.
Amina.
Akamwekea mkono, wewe pepo.
Amina.
Ule binti aliruka.
Amina.
Ndio Kingu akaanza kutengeneza ugali bwana.
Amina.
Bwana, watu walifurika.
Amina.
Ule binti akasimama akasimama mzuri.
Amina.
Kingu akasema mimi naenda, watu wanamfuata.
Amina.
Uponyaji ni mtaji, uponyaji ni mtaji.
Amina.
Uponyaji ni mtaji.
Amina.
Na kwenye wagonjwa kuna magonjwa mengine yanaponyeka.
Amina. Amina.
Inapatana na yule mwenyewe anayemwombea.
Amina.
Amekuwa akili.
Amina.
Haina msamaha.
Amina.
Kama ana majuto yeye mwenyewe akuletee.
Amina.
Kama ana dhambi aitubie.
Amina.
Ile dhambi akishaitubia, na Mungu akuponye.
Amina. Amina.
Kwa sababu kuna wagonjwa wengine mtakutana nao.
Amina.
Unaomba upone.
Amina.
Amen.
Amina, baba mzee wa Yesu.
Amen.
Kanisa piga makofi mazito.
Sasa hivi
Amina.
tutakuwa umoja wa wakina mama.
Oh yes.
Kuna wamama tutatembea kijiji hadi kijiji kutembelea wamama, mkoa hadi mkoa.
Wakina mama piga makofi mazito mazito.
Debora Nika na Salome Masua, hebu simameni.
Wamesimama baba mzee wa Yesu na wanakusikia.
Wale wamama mnaoona wamama.
Amina.
Wakati wako hapo mtakuwa nao vipindi.
Amina.
Wamama tu.
Amina.
Hawa wamama niliwatuma Tanga.
Amina.
Mtoto.
Amina.
Walitikisa.
Kanisa piga makofi mazito mazito mazito.
Mganga anaenda kuchukua kitu cha uganga niwaletee.
Amina.
Hiyo ndio shida.
Amina.
Sio wewe shetani akupe kazi kwenda kutoa mapendo kwenye manyumba za watu na wewe umekuwa pale.
Amina.
Kila Ya Yesu yeye mwenyewe mwenye kitu akuletee wewe,
Oh yes.
sio wewe kwenda kuchimba. Hapana.
Amina.
Tunataka watu waliowekwa huru, waliofundika nyoka, wenye manyoka, wenye mbilikimo, wenye uwezo, wamletee Yesu mwenyewe kwa mikono yao.
Amina. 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 Amina, Baba mzee wa Yesu.
Sio kwamba wewe mbona shetani amewapa kazi.
Amina.
Shetani ameweka kazi kijana wangu.
Amina.
Kukimbizana na vitu tu hivi hapa, sio kazi zako.
Amina.
Nguvu za Yesu Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Haimkamati mtu kutafuta vitu kwenye manyumba za watu.
Amina.
Ni Roho Mtakatifu unasa kitu chenyewe kinakuja.
Amina.
Mchawi analeta vitu vyake, mganga analeta vitu vyake, mshirikina analeta vitu vyake.
Amina. Amina.
Hizo ndizo nguvu za Roho Mtakatifu,
Kanisa sema amina kubwa.
sio yale yaliyokuwa zamani. Sasa tunatoa madudu, tunatoa madudu. Shetani alimpa kazi.
Amina.
Sasa tuko kwenye kipindi cha utendaji wa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Kilichofichama kenyewe kitatoka.
Amina.
Huyu mama watatembea mkoa hadi mkoa, kijiji hadi kijiji.
Amina. Amina.
Tutatoka kule, tutatoka kule kutoka Tanzania itaenda Kenya,
Amina. Amina.
ikitoka Kenya itaenda Zambia.
Amina.
Tunataka tumharibishe shetani.
Amina.
Bartimayo mwana wa Timayo.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu. Kanisa piga makofi mazito mazito mazito.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Wewe zile ilikuwa na wakina Mafungu,
Amina.
nilikuwa na wakina Mtafia,
Amina.
nilikuwa na wamama wengi sana hapo mbele,
Amina.
wakiingia mtaani wanaweka mkono
Amina. Amina.
kwamba kulipoenda wachawi wamesalimisha.
Amina. Amina, Baba mzee wa Yesu.
Tulipokuwa nasalisha hapo siku ya Jumatano na Ijumaa,
Amina. Amina.
kanisa linajaa kama Jumapili.
Amina.
Vijana, wakina mama, mabinti, kwa Yesu ni ajira,
Amina. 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 Amina.
kwa Yesu ni ajira.
Amina.
Ukitaka kuingia kwa Yesu, ingia mzima mzima.
Oh yes. Kanisa piga makofi mazuri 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 mazuri.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Iko hiyo kanisa ni mimi mwenyewe nimejenga, nimejengea matofali mimi mwenyewe.
Amina. Amina.
Huku na wakina mama Mbonge tunakuta maji kwetu wa Nzovu tunapandisha kichwani mwangu.
Amina. Amina.
Ile nyumba ni mimi mwenyewe nimejenga,
Amina.
madarasa yangu ni mimi mwenyewe nimejenga,
Amina.
na plani yangu ile kanisa ni la muda.
Amina.
Nilikuwa nataka nijenge kanisa la ghorofa lenye kuingiza watu 5,000 kwa mkupuo.
Amina. Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu. Kanisa, hebu nyanyua kipeperushi chako juu namna hii. Punga kipeperushi juu namna hii, juu namna hii. Piga makofi mazito kwa Baba mzee wa Yesu.
Ilikuwa ni pambano kweli kweli.
Amina.
Ukiingia hapa pana bustani unapendeza, pana maua makali.
Amina. Amina.
Nikisha wafungua tu saa 6 usiku amwingie tena mtu.
Amina.
Palikuwepo manjiwa, nikishaingia pale manjiwa wanaanza kupepea watu.
Amina. Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Inatakiwa sura tupindue meza
Amina.
ya hekalu.
Amina.
Watu watafute
Amina.